Naam, tunamtakia kila la heri Provosta Omolo. Tukiendelea ni kwa shirika la mafunzo na tafsiri ya Biblia BTL limeandaa makala yake ya pili ya Run for the Bibleless mjini Mombasa. Makala haya ya kuwahamasisha watu pamoja na ukusanyaji wa rasilimali huandaliwa kila mwaka ili kukusanya fedha za kusaidia kutafsiri Biblia, mafunzo endelevu na ukuzaji wa lugha miongoni mwa jamii ndogo ndogo nchini Kenya na ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Mkurugenzi wa shirika la mafunzo na tafsiri ya Biblia, Mchungaji Peter Munguti, anasema hafla iliyoandaliwa mjini Mombasa inalenga kusaidia kutafsiri Biblia katika lugha za Kiribe, Kijibana, Kirabai na Kikauma. Lugha zilizoteuliwa ndizo zinazojumuisha jamii ndogo za Wamijikenda ambao wakazi wake wanapatikana kwa wingi katika kaunti ya Kilifi.
Biblia yote mzima, Agano la Kale na Agano Jipya. Tuko na vikundi sita, tuko na lugha sita ambazo tumeweza kumaliza. Ya kwanza ilikuwa ya watu ambao wanaitwa Wasabaot, tukamaliza ya watu wa Ngiriama, Tharaka, Ndigo, Duruma, na sasa hivi tunapoongea tumemaliza Biblia ya watu wa Pokomo.
Mchungaji Munguti anasema juhudi za kutafsiri Agano la Kale na lile Jipya katika lugha za kiasili zinafanywa ili kuziwezesha jamii kusoma maandiko ya Biblia katika lugha zao wenyewe. Munguti aliongeza kuwa kutafsiri Biblia kuna umuhimu katika taifa kwa kuwa kunasaidia kuhifadhi lugha za kiasili na zaidi kunasaidia kudumishwa kwa utamaduni pamoja na mila za jamii.
When the scriptures are translated into the people's language, into the language of the person, they speak to that person's heart. And that's what we would want to see in every language in Kenya.
Munguti aliwashutumu manabii wa uongo pamoja na wahubiri wanaopotosha watu kwa jina la Mungu, akisisitiza kuwa wengi wa wahubiri hao hawaijui Biblia na kwamba wanatumia dini kujitajirisha. Alitoa wito kwa wakazi kujifunza Biblia kutoka kwa wahubiri wa kuaminika na kujitoa kwenye mitego ya wahubiri walaghai wanaojivika vazi bandia la utumishi wa Mungu. Kasichana Masha nikiripotia Darubini Wikendi.